Tunaarifiwa kwamba baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Taita Taveta wameitaka serikali kuu kuingilia mzozo wa wachungaji wa ngamia katika kaunti hiyo pamoja na wakulima. Ugomvi huo umezidi kuchangia pakubwa ukosefu wa usalama katika maeneo mengi sehemu hiyo, ambapo wakulima wamekuwa wakilalamika kuwa wachungaji wa ngamia hulisha mashamba yao, huku wenye ngamia wakidai kuwa wana mkataba wa kulisha mifugo katika baadhi ya mashamba hayo.
Kaimu Rais wetu Deputy President Dr. William Samoei Ruto naingia hapa.
Ukienda nao 2 minutes from here utaona ngamia 1000 wametoka wameingia. Mheshimiwa, tumesaidiwa na PC lakini zimeregeshwa tena. We are losing our people every day.
Nilipokuwa nikija hapa leo asubuhi, ngamia maelfu wamenifungia pale barabarani. Hata nyinyi najua mmewaona. Wanyama hao wanatusumbua na tunataka suluhisho.
Lakini nakwambia naibu wa rais, ngamia zimerudi. Na tunakuomba tu kwamba najua ni swala kidogo kwako, tafadhali this county commissioner mpatie, muhimize kazi ya kutoa ngamia isikome. Hizi ngamia lazima zitoke katika kaunti yetu. Pili.
Kwingineko, polisi mjini Garisa wanahoji washukiwa watatu wa wizi wa chakula cha msaada kilichokuwa kinapelekwa katika kaunti ndogo ya Hulugho. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi eneo hilo Paul Soi, washukiwa hao ambao ni kamishna msaidizi, dereva wa lori na utingo wake pamoja na mmiliki wa store wanahojiwa kwa sasa. Polisi wanasema waliwanasa washukiwa wakibadilisha magunia 655 ya chakula hicho ambayo yalikuwa na nembo ya serikali na kuweka ndani ya magunia ambayo hayana chapa ya serikali.
Officers, after receiving the information, stormed the said stores and managed to recover a total of 655 bags of rice. On 15 September 2019 again, the driver of the said lorry, which was supposed to be transporting the rice, was arrested together with the conductor, and he gave the account of all the same after the ACC Hulugho, while he was in Garisa, signed delivery of the said rice that he has received before it was delivered in Hulugho. All of them have been arrested and in custody